Mheshimiwa Hakainde Hichilema ambaye amekuja kwa ziara rasmi ya kiserikali. Tulimpokea na tumeanza naye mazungumzo. Katika mazungumzo yetu tulianza kwa kusemeshana kwamba Tanzania na Zambia ni nchi ambazo zilikuwa karibu sana, ni nchi ambazo zilikuwa zina urafiki mkubwa na undugu mbali ya urafiki. Wazee wetu Julius Kambarage Nyerere hayati na hayati Mzee Kaunda walituwekea misingi mizuri sana ya ushirikiano, lakini wazee hawa ndio walioshirikiana kuleta ukombozi wa kusini mwa bara la Afrika. Lakini kwa upande wao katika nchi zetu mbili wakatuanzishia mambo ambayo walitaka yadumu milele na yatuunganishe. Sisi tulioachiwa na mabadiliko mbalimbali ya kiuchumi na kisiasa kwenye ulimwengu yametufanya kidogo tumetengeneza umbali baina yetu, na kwa maana hiyo tumekubaliana na ndugu yangu Hichilema kwamba turudishe ule udugu kama tulivyoachwa na wazazi wetu. Lakini katika kurudisha udugu tukaangalia maeneo yote ambayo yatatufanya turudi. Kwanza tukaangalia uhusiano wa kisiasa, tukasema nchi zetu kwa yoyote yale yaliyotokea, lakini lazima turudi. Sisi kama viongozi wa nchi tuwaongoze watu wetu.
Waongoze watu wetu waelewane vizuri. Lakini la pili tukazungumza suala la usalama wa nchi zetu. Tumeangalia kwenye ukanda huu mambo yanayotokea, ugaidi na mambo mengine kadhaa, tukasema turudi tuwe na ushirikiano mkubwa kwenye mambo ya usalama wa nchi zetu. Lakini pia tukaangalia hali ya uchumi, tukatizama nyuma na kuona miundombinu tulioachiwa na wazee wetu, Tazara na Tazama Pipeline tumezifikisha wapi? Leo Tazara haihudumii vyema nchi zetu mbili. Tazama Pipeline lengo lake lililoanzishiwa na inavyofanya leo ni tofauti. Kwa tumekubaliana tutupe macho huko pia, tuboreshe Tazara kama tunaifanyia marekebisho reli iliyopo, lakini tukakubaliana kwamba kwa dunia ya leo reli ni SGR. Kwa tumekubaliana kuwa na mradi wa pamoja, tutafute fedha pamoja kupitia PPP, ushirikiano na sekta binafsi, pengine na wenzetu marafiki waliotujengea hiyo reli, tuone jinsi tutakavyoweza kuiboresha kwenye kiwango cha SGR. Lakini tukatupia macho kwenye Tazama, kasema madhumuni ya Tazama ni kwamba lile bomba lilikuwa linapeleka mafuta kwenye refinery, yanakuwa refined ndio yanauzwa, lakini lengo lile sasa limeshuka kwa kiasi kikubwa. Ile refinery haitumiki sana kwa maana hiyo. Kwa hiyo Zambia wamebadilisha sera zao kwenye mambo ya energy na sasa wanakwenda kwenye kuagiza product ambazo zimetimia, petroleum products ambazo zimeshatimia badala ya ile crude, au kuna jengine ndugu yangu alilitumia jina sikulishika vizuri. Kwa hiyo badala ya kupeleka crude oil sasa watapeleka mafuta yaliyosafishwa. Lakini tukakubaliana kwamba bomba lile ni dogo sana, kwa hiyo kuna haja ya kujenga bomba kubwa takalopeleka mafuta kwa wingi, na bandari ya Dar es Salaam na facilities zilizoko Tanzania ziwasaidie kupunguza ughali wa mafuta katika nchi yao. Kwa tumekubaliana na hilo pia. Lakini eneo jingine tulilolitizama ni eneo la biashara na uwekezaji. Tumeona kwamba kuna wawekezaji wa Zambia wapo Tanzania, wa Tanzania wapo Zambia, wafanya biashara wanakwenda na kurudi, lakini tuna vikwazo Vya kikodi na visivyo vya kikodi ambavyo vinafanya biashara zetu zisikue na zisiende kama tulivyotarajia. Kwa hiyo nako tumesema tukae sekta za uwekezaji na biashara, lakini taasisi zetu za kukusanya mapato na taasisi zinazoshughulika mambo ya customs, tukae tuangalie wapi tumekwama, nini ni kikwazo kwetu, tuondoe na biashara ziende vizuri. Kwa hilo nalo tumekubaliana. Lakini hapo hapo kwenye biashara tumewazungumzia pia wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanapovuka mipaka yetu kwenda kufanya biashara, masharti wanayopewa ni makubwa. Kwanza permits za kuingia, lakini charges wanazotozwa, tozo wanazotozwa ni kubwa mno. Kwa tumesema mawaziri wetu wakae na waangalie jinsi ya kusaidia biashara ziendelee baina pande zetu mbili bila matatizo. Tumeliona pia tatizo ambalo limeleta vurugu kidogo hapa Tanzania juzi juzi la madereva wetu. Kwa tumekubaliana taasisi za madereva zile jumuiya zao Zambia na Tanzania tuziweke pamoja, wazungumze na serikali zetu mbili, tuangalie ni nini matakwa yao, tuwasikilize wana haja gani, wana shida gani, ili serikali mbili zifanye kazi kwa pamoja kuwatatulia au kutatua shida zilizopo, ili madereva wetu wafanye kazi kwa ushirikiano na wafanye kazi vizuri, na tuondoe vile vikwazo pale mipakani vya kuchelewesha magari yanayopeleka biashara. Tumeangalia pia sekta ya nishati na kwenye sekta hii mbali ya Tazama Pipeline kuna mradi mkubwa pia unaitwa Grid Interconnectivity ya Tanzania na Zambia au TAZA, ambapo huu ni mradi wa nchi tatu, Tanzania, Zambia na Kenya.
And we Tazama pipeline. We have another important project which is called Grid Interconnectivity Zambia and Tanzania. It's called TAZA. This is a tripartite project, Tanzania, Zambia, and Kenya.
Kila mmoja ameanza kufanya shughuli kule kwao.
Everyone has started the initial activity in their country.
Kwa upande wetu utekelezaji utaanza Januari mwakani kujenga transmission line kubwa itakayo connect na kule.
In Tanzania, the implementation will begin in January next year. We will build a huge transmission line which will connect to Zambia.
Kenya wanafanya kwao na Zambia amenihakikishia kwamba na wao tayari wameanza.
Also, Zambia, they have already started, of course. In Kenya, they have started.
Tutakwenda kuweka pool ya
So we will have an energy
umeme mkubwa wa region yetu, ambapo kama nchi moja itapata tatizo, nchi nyingine itaserve nchi jirani, au kama hatuna tatizo basi tutaweza kuuzia nchi ambazo hatuko nao pamoja.
within our region, which if there will be a problem in one country, we will assist each other. Or if there is no problem, then we can export energy to other countries.
Kwa hilo nalo tumelitazama, na ni green energy, umeme unaotokana na maji.
So we also considered that, and it will be green energy, it will be hydroelectric power, and
Tukatambiana kidogo, kasema yeye yuko karibu 90% green energy.
he said he's almost 90% of green energy, and I said also by 2024 I will be 80% with the green energy.
Nikamwambia na mimi by 2024 nitakuwa 80% na green energy. Nikimaliza Ruhuji na Rumakali nitakuwa almost 100%.
When I complete the Ruhuji and Rumakali project, it will be almost 100%.
Lakini gesi pia nayo tukiconvert tunahesabu ni nini?
But I also have gas here. We convert it green energy.
Green energy. So we are moving, I'll catch you my brother.
So we're moving together. I will catch you, my brother.
So hayo ndio tumezungumza kwa upande wa energy, lakini pia tukagusia mambo ya kilimo.
That's what has transpired in terms of energy. But we further touched on the issue of agriculture.
Mambo ya kilimo kwamba sisi wote ni wazalishaji wa soya, soko letu ni moja China.
So agriculture, that we are producers of soya. We have one market, which is China.
Huko nyuma tulikuwa tunachukua soya Zambia, tunachanganya na yetu tunapeleka, lakini Wachina wamegundua kwamba Zambia ni wazalishaji wakubwa wa soya, kwa hiyo wamefungua soko moja kwa moja Zambia.
We used to import soya from Zambia and we transport to Zambia. But the Chinese understand that Zambia producers of soya, so they have a market directly from Zambia.
Tumekubaliana tusishindane, lakini tuongezeane, tuongeze uzalishaji.
So we should not compete, but we should complement each other. Let's increase productivity, because our friends have made progress, have better seeds, and we have that when it comes to seeds, it's too expensive.
Wenzetu ni mabingwa, wameendelea kidogo, wana mbegu nzuri. Tumezungumza na nikawaambia kwamba inapokuja masuala ya mbegu mnatutoza pesa nyingi sana, mnatupiga sana.
It is so exorbitant.
Akanambia basi let's talk, tuuziane kwa bei ya kirafiki na bei ya kindugu.
And he said we should talk purchase with a friendly price.
Kwa hiyo mawaziri wetu watakutana na watazungumza.
So the ministers will meet and talk.
Kwenye kilimo wenzetu mbegu zao ni nzuri mno, tunanunua mbegu nyingi kutoka kwao, lakini kwa sababu ya bei tunakuwa na limitation.
But of course, in agriculture, Zambia has better seeds. We purchase seeds from Zambia, but the prices are too high.
Nadhani tutawekeana mpangilio ambao kama pesa yetu imepwaya kidogo, basi watupe mbegu tuwalipe baadaye.
So I think we will make an arrangement which will permit us to purchase or even on loan.
Hayo mawaziri wetu watakuja kuzungumza.
So the ministers will handle this.
Mambo ya mipakani nimeshazungumza, lakini jengine ambalo tumezungumza ni Joint Permanent Commission, ile tume yetu ambayo inazungumza mambo ya nchi mbili.
And on the border issues, we have already talked, but another important issue is on Joint Permanent Commission, which
Na kama kuna matatizo yazungumzwe, yanyoshwe, alafu twende. Imekutana mara ya mwisho 2016. Sasa tumewataka mawaziri wa mambo ya nje wafanye kazi haraka, wakutane haraka inavyowezekana, ili haya tuliyoyazungumza yaanze kufanyiwa kazi. Sasa nisimalize yote, mwenzangu naye anataka kueleza, lakini ataongezea pale ambapo mimi nimeachia. Lakini kwa ujumla tumekubaliana kufanya kazi kwa pamoja, na kama mmoja ana soko la kingine, basi amwambie mwenziwe soko liko hapa. Sisi leo tumeofa soko la nyama beef, lakini pia mbuzi na kondoo. Tuna soko kubwa tumelipata Saudi Arabia. Sisi peke yetu Tanzania kwa wakati huu hatuwezi kutimiza mahitaji yao. Tumewaalika wenzetu waje, tufanye mpango wa pamoja, twende tukalitumie hilo soko, na vivyo hivyo masoko mengine tutakayopata baina yao na sisi. Lakini kubwa tulilolihimiza, mawaziri wetu sasa wakaze buti na watembee, wakaze buti na watembee, kwa sababu hawa walikuwa wala hawajuani wala hawaongei. Kwa hiyo sasa waongee, wajuane, lakini sio mawaziri tu, hata heads of security services na wenyewe inabidi waongee, watambuane na tujue wapi tunaweza tukafanya kazi pamoja. Having said that, my brother, it's your turn.